Kwa kelele. Na kelele zenyewe zinaashiria kumshangilia Bwana. Mahali popote penye kelele za Bwana huwa panakuwa na nguvu za ajabu. Amen, amen. Kelele inaashiria uhai, inaashiria uhai. Ndio maana leo hata ukienda leo utaona kelele. Nini? Uhai unazaliwa duniani. Kelele inaashiria uhai. Mwambie mwenzako, kelele ni uhai. Kwa hiyo sasa leo somo letu tunasema kurudisha kibali chako. Kurudisha kibali changu. Kurudisha kibali changu. Sema kila mtu, kurudisha kibali changu. Kwa sauti kubwa tatu.
Kurudisha kibali changu.
Kwa nguvu zaidi tena.
Kurudisha kibali changu.
Ule kanaye hapo mgeukie mwambie kurudisha kibali chako.
Kurudisha kibali changu.
Kwa sauti kubwa sana.
Kurudisha kibali chako.
Watoto pekee ni 1 2 3.
Kurudisha
Mmelala. 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Upande huu wote pekee ni 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Kibali changu, sema kurudisha kibali changu. 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Katikati 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Huko mwishoni 3.
Kurudisha kibali changu.
Wa madhabahuni 3.
Kurudisha kibali changu.
Mbona sauti za leo kama watu ambao hawamo? Sauti kama watu hawamo vipi? Hebu kwa upande pekee yenu 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Sema kama mtu yuko hai. Sio kama mtu yuko ICU. Huko 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Au mtaki vibali virudishwe, mtaki vibali virudishwe. Katikati 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Mwishoni 3.
Kurudisha kibali changu.
Madhabahuni 3.
Kurudisha kibali changu.
Wote kwa pamoja 1 2 3.
Kurudisha kibali changu.
Sema kurudisha kibali changu.
Kurudisha kibali changu.
Rudia tena.
Kurudisha kibali changu.
Kwa sauti kubwa sana.
Kurudisha kibali changu.
Kwa sauti kubwa tena.
Kurudisha kibali changu.
Kurudisha kibali changu. Naomba nisikilize vizuri sana. Ukisikia vizuri sana utaelewa, hata wakati wa kuomba utajua nini cha kuomba. Usipoelewa wakati wa kuomba utajua cha kuomba ni nini. Amen, amen. Kwamba ndugu zangu hapa duniani ni muhimu sana tena sana kuwa na kibali. Muhimu sana tena sana kuwa na kibali. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yanategemea kibali. Yanategemea nini? Kibali. Kwamba kila mahali unapoenda unatakiwa na kibali. Kibali kinamfanya mtu afanikiwe. Kibali kinamfanya mtu achumbiwe. Kibali kinamfanya mtu aolewe. Kibali kinamfanya mtu apate kazi. Kibali kinafanya wateja waje kwenye biashara yako. Wanaacha biashara hii wanakuja kwako kwa sababu ya kibali. Yaani asiye dada yule, yani huwa ninapomwona nafurahi sana. Kaka yule ninapomwona huwa nafurahi sana. Yaani huwa ananibariki kweli. Amen, amen. Nini kibali? Kwa hiyo ukikosa kibali ni ngumu kufanikiwa katika dunia hii. Ukikosa kibali ni ngumu kuolewa. Ukikosa kibali ngumu kupata kazi. Maisha yako yanategemea kibali ulichokuwa nacho. Kibali chako kitakutoa mahali na kwenda mahali. Kibali chako kitakufanya uende kwa mwajiri, mwajiri kwa ajili, kwa sababu kibali chako. Kibali kitakufanya popote unapokwenda watu wakupende. Kibali. Ukikosa kibali umekosa kila kitu. Hoja kuona mtu unaenda mahali watu wanakufukuza tu. Kama wewe unafanya hapa? Nilikuwa kuulizia kazi. Hapa hamna watu kama wewe. Nimekosa nini? Huyu anaonekana kama mwizi mwizi huyu. Huyu anaonekana huyu kama kibaka kibaka huyu. Amen, amen. Kumbe ni kibali hakipo. Naagiza kibali chako leo kirudishwe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kibali changu leo nataka kirudishwe kwa damu ya Yesu. Kibali changu, cha watoto wangu, cha familia yangu kirudishwe leo kwa jina la Yesu. Amen. Wengine vibali vya ndoa vimeibiwa zamani sana.
Ndio maana wakati mnaoana mnafunga ndoa na darling wako, mapenzi yalikuwa moto moto. Lakini baada ya kibali kuibiwa tu, leo naitwa paka, leo naitwa mbwa, leo naitwa nani, unaitwa ng'ombe, unaitwa mtu majina ya hovyo hovyo. Kumbe kibali cha ndoa hakipo. Kibali kikurudishwa tu, yale ule uhusiano wa mwanzo ule unarudi upya tena kwa sababu ya kibali. Ninaagiza kibali chako leo kirudishwe katika jina la Yesu. Ndio maana sasa tuangalie nini maana ya kibali. Nini maana ya kibali? Nini maana ya kibali? Kimsingi kibali kina maana nyingi sana. Neno kibali ina maana nyingi sana. Kwa mfano kibali unaweza kuita kibali ni mvuto. Kibali ni hali ya mvuto. Mvuto mbele za watu. Yaani kibali ni mvuto, unavutia mbele za watu. Unavutia. Kwa mfano unaweza kumwona mtu mwingine akuchangamkia tu, akujui wala haumjui. Unampita unashangaa mtu anakuja mbele kama, salama sana, jamani, uko wapi? Unajiuliza, huyu kwani wewe unaitwa nani? Unaitwa fulani. Humjui kabisa. Lakini anakuchangamkia yani kana kwamba anakujua kabisa. Nini kibali kinamvuta? Kibali kinavuta. Hey, kibali chako kivute watu kwa jina la Yesu. Kibali chako wewe binti kivute wachumba mpaka ndoa kwa jina la Yesu. Kibali cha biashara kivute wateja kwa jina la Yesu. Kibali cha kazi upate kazi kwa jina la Yesu. Kibali kikiwaka ndani yako, hakuna kinachoshindikana kwa jina la Yesu. Kabisa. Yaani mwenye kibali kila mara ukienda mambo yanakaa sawa. Ukienda huko panajipa, ukienda hapa panajipa, ukienda panajipa, hapa pana ana kibali. Katikati hata ambao wanakimbizwa, wewe unakumbatiwa. Katikati hata ambao hawafanikiwi, wewe unafanikiwa kwa sababu ya kibali. Ninaagiza kibali chako leo kirudishwe kwa jina la Yesu. Kama kipo hicho kibali wamekitia giza la chawi, hicho kibali chako na king'arisha kwa damu ya mwana kondoo, na kisafisha tena kwa damu ya mwana kondoo. Kama wamekiiba leo na kirudisha tena kwa jina la Yesu. Hebu sema rudisha kibali changu kwa jina la Yesu. Amen. Unaona, kwa kibali ni mvuto. Hebu sema mvuto. Sema mvuto. Kibali ni mvuto. Yaani inavuta watu, inavuta biashara, inavuta kazi, inavuta wateja, inavuta. Kibali ni mvuto. Kibali ni mvuto. Kwa hiyo kibali ina maana nyingi sana. Maana nyingine kibali za kuita kwamba kibali ni upendeleo mbele za watu. Kibali ni upendeleo. Unashangaa ukienda katikati ya watu watatu, wanne, watano, likitokea jambo la kazi au jambo lote, unashangaa wewe unapata kibali. Akitoka majini paka uchangaa toka kazi, anaangalia wewe umekaa kwa nyuma nyuma kule. Wewe uko wewe mweusi hapa stadioni njoo. Wewe unafaa. Sasa mbona wao mwanzoni umewaacha? Hawana kibali. Hawana. Kama kipo basi kibali chao kimetoa giza. Kibali cha yule amekaa mbali, lakini kibali chake kinawaka, kinang'aa. Kinasema I say yule sawa sawa. Huyu sawa sawa. Hata yule binti ambaye anakuta unachumbiwa. Usiku ambaye utakaka unachumbiwa ovyo ovyo. Hapana, hapana. Mlikuwa kama 20 hivi. Akatathmini. Ana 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 dun ton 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 ta. Oje kibali kimeangukia kwako. Hey! Kibali chako na amuru leo kirudishwe na king'ae kwa jina la Yesu Kristo. Kibali chako leo kirudishwe na king'ae kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ukienda upendwe kwa jina la Yesu. Kila jambo ukilianza ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ukianza biashara ifanikiwe. Ukianza uchumba ufikie ndoa kwa jina la Yesu. Ukianza jambo lifikie hatima kwa jina la Yesu Kristo ni hai. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaagiza leo kibali changu kirudishwe leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Unaona, kwa hiyo kibali za kuita mvuto mbele za watu, au za kuita kibali ni upendeleo mbele za watu, au za kuita kibali ni kukubalika, kukubalika mbele za watu, unakubalika. Yaani anakubalika huyu, anakubalika sana, ana kibali. Huyu ana nini? Ana kibali. Kibali unaweza kuita ni nyota ya nyota kupendwa. Kama ni nyota kupendwa, Anapendwa huyu, yani anapendwa sana, nyota kupendwa, yani ana nyota ya kupendwa pendwa. Anapendwa pendwa sana kwenye biashara, anapendwa ofisini, anatajwa yeye tu, ukienda huku ni yeye tu, huku ni yeye tu, huku ni yeye tu, mpaka maadui wanainuka hapo, wafanyakazi wenzako wanataka kukuonea wivu. Mbona bosi anampenda sana? Mbona bosi anamtumatuma sana? Mbona bosi anamwona huyu ndio sana kuliko sio wengine? Kwa sababu ya nini? Ya kibali. Ninaagiza leo kibali chako leo king'ae kwa jina la Yesu Kristo. Kibali chako leo king'ae kwa jina la Yesu. Kibali chako leo king'ae kwa jina la Yesu. Kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha maisha, kibali cha ofisi, kibali cha kuchumbiwa, leo king'ae kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali kwa Yesu Kristo. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kwa jina la Yesu. Naagiza malaika watembee ulimwengu wa roho, wafuate kibali chako, wakurudishie kwa damu ya mwana kondoo. Kama amechukua bibi mzaa babu yako bana nani nyanya nyanya wapi kijijini huko, leo atapigwa na malaika na kibali kitarudishwa kwa jina la Yesu. Maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Pokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu. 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 Nguvu za kurudisha kibali, nguvu za upendeleo, nguvu za kupendwa, nguvu za kubarikiwa, nguvu za kuinulika, nguvu za kuchumbiwa, nguvu za kufunga ndoa. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Na yeyote anayefanya vita juu yako apigwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo, apigwe na Bwana kwa damu ya kondoo, apigwe na Bwana kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, leo kibali kinarudishwa. Leo kibali kinarudishwa kwa jina la Yesu. Unaona, kwa hiyo kibali unaweza kuita ni upendeleo mbele za watu, au kibali unaweza kuita ni kukubalika mbele za watu. Kibali ni kufanikiwa mbele, kibali ni nyota mbele, nyota ya kupendwa mbele za watu. Kwa hiyo hiyo yote inaashiria nini? Kibali. Inaashiria kibali, kwamba mwenye kibali kila mahali ukienda unakubalika. Unapoona unakubalika hapa, hapa unakubalika hapa, maana yake una kibali. Maana yake una nini? Sio kwamba watu wanapendwa kama wewe, hapana. Unapoona unapenda mwingine amefukuzwa. Unapoona unapata mwingine amekosa. Unapoona wewe unasalimiwa salimiwa sana, uje kibali kinang'aa. Sio watu wanasalimiwa. Wengine hawasalimiwi. Mnapita kama visiki tu. Fyu, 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 fyu. Lakini ukipita hapa tu, habari za asubuhi, habari za asubuhi, habari za asubuhi. Kibali hicho kinang'aa. Hey, pokea kibali, pokea kibali. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Rakapashata, pokea, rakapashata, pokea. Hey, haleluya. Kibali kinakufanya upendwe. Unapendwa, ukienda huku unapendwa, huku unapendwa, huku unapendwa, huku unapendwa, huku unapendwa, huku nini? Hicho ni kibali. Kama miaka kadhaa nyuma, na ni baadhi ya wachungaji wangu walinifuata akaniambia, aise bwana wewe John, mbona wewe baba anakuchagua chagua sana? Mara kuchagua Kilosa, mara kuchagua wapi, mara kuchagua Lindi, mara kuchagua Mtwara, mara kupeleke Simiyu, mara kupeleke Simiyu wapi wapi. Yaani mbona chagua sana? Kibali kipo. Kibali kipo. Sisi tumekaa hapa na askofu miaka na miaka tuchaguliwi. Kibali kipo. Kibali kipo. Kibali kipo kwa Pastor John. Hey! Nakugawia sehemu yangu, pokea kwa jina la Yesu. Nakugawia sehemu yangu, pokea kwa jina la Yesu. Ukubariki kwenye ndoa yako, ukubariki kwenye familia yako, ukubariki kwenye familia yako. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwa majirani zako, kwa ndugu zako, ofisini kwako, pokea kibali kwa jina la Yesu. Wanaokuchukia wakupende, wanaokudharau wakupende, wanaokuona si kitu wakuone ni kitu, wanaona wewe si kitu wakuone ni kitu, waone huyu ni kitu, waone huyu ni dini la mbinguni, waseme ni dini la mbinguni. He, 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 he. Mwanamke na mwanaume changamka, leo kibali kinaonyeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo ujue kabisa kibali ni muhimu sana. Kibali ni muhimu sana. Mahali popote unapokwenda inategemea na kibali ulichokuwa nacho. Mahali popote unapokwenda, mahali Popote unapokwenda inategemeana kibali ulichokuwa nacho. Ndio maana katikati ya wachungaji ataibuka mmoja anaonekana nyota kuliko wengine. Katikati ya wanafunzi ataibuka mmoja anaonekana nyota kuliko wengine. Katikati ya baba ataibuka mmoja bora kuliko wengine. Katikati ya mama ataibuka mmoja bora kuliko wengine. Sio kwamba wote sio bora, wote ni bora, iko na kuzidiana. Kwa mwingine nyota yake imeingia, yani kibali chake kinang'aa sana kuliko mwingine. Amen, amen. Yaani katikati ya wafanyakazi mmoja anaibuka, yani ana kibali zaidi kuliko mwingine. Sasa yani jamani fulani yuko wapi fulani? Yani kwani bosi mpaka amtaje fulani usingine hatupo? Kibali kipo? Kama kipo kimechakachuliwa, sio kile original ambacho Mungu alichokuleta duniani. Ulikuwa nacho lakini wajanja wakapita katikati, ama mkiondoa chote ama mkitia kinyesi. Pa! Kibali akionekana. Akikutazama na kuona giza. Kumbe nini? Wamekitakachua wajanja. Na giza leo kibali kirudishwe kwa jina la Yesu. Kuna tofauti kati ya kibali na neema. Kuna tofauti kati ya kibali na nini? Na neema. Neema au nini maana ya neema? Neema maana yake ni kurehemiwa. Neema unarehemiwa. Neema ni kurehemiwa. Kurehemiwa au kusaidiwa. Amina. Neema ni kurehemiwa au kuhurumiwa. Kwamba huyu amehurumiwa, huyu ameneemiwa. Maana yake unahurumiwa. Hiyo ni neema. Kwamba nimepata neema Bwana. Nimesaidiwa, yani ase yao wamenihurumia. Ni neema. Amen, amen. Ndio maana tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, si kwa ujanja wala si kwa nguvu zetu wala si kujifanya sisi ni mahodari. Ni neema ya Kristo imetuokoa. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Ndio maana walikuwepo makahaba kabla kuokoka, walikuwepo wachawi, waganga kienyeji. Kwa neema ya Yesu imetuhurumia. Kwa neema ya Yesu imetuokoa. Kwa neema ya Yesu imetukusanya pamoja, imetutakasa kwa damu yake ya thamani na ikatugeuza tukawa watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni neema. Neema imeturehemu, neema imetuhurumia, neema imetutakasa, neema imetuita, neema imetuokoa, neema imetuponya, neema imetusaidia, neema tunaishi. Tunaishi kwa neema, tunakula kwa neema, tunapendeza kwa neema, tunatembea kwa neema, tunalala kwa neema. Wewe unalala na kuamka, wengine hawaamki. Ni neema Kristo imekuamsha. Wewe unapendeza, umevaa vizuri na una amani fresh, wengine hawana amani hata nguo hawana kuvaa. Wewe unavaa vizuri, unakula vizuri, kama hapo umepiga wanja wako fresh umependeza. Ni neema Kristo imekufanya upendeza hivyo. Kuna baadhi ya nchi wanakimbizana saizi. Hawajui mtoto yuko wapi, baba yuko wapi, wala mama, yani hawajui, wako shaka la bagala. Amen, amen. Amen, amen. Maandiko yanasema imewapasa kumshukuru Mungu siku zote bila kukata tamaa. Shukuru Bwana, ni neema ya Kristo imekuokoa, neema ya Kristo imekuponya, neema ya Kristo imekubariki, neema ya Kristo hata hapo naishi ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Pasipo neema ya Kristo ungeshakufa na ungeshazikwa na watu wangeshakusahau. Ni neema ya Kristo. Leo una enjoy vizuri, unakula vizuri, unalala vizuri, unaamka vizuri, watoto wanasoma vizuri, yani uko comfortable. Ni neema ya Kristo hiyo. Inakupasa mwambie Yesu asante. Bwana Yesu asante kwa neema hii. Wengine hawapo kama wewe. Wengine wanataabika. Wengine hawana furaha hata kidogo. Wewe una enjoy, wako vizuri. Mwambie Bwana asante. Una shukrani. Kuna baadhi ya majitu hawana shukrani hata kidogo. Kuna baadhi ya watu hawana shukrani kabisa. Unakosa kwenye ajali kadha wa kadha, hata kutoa shukrani kwa Bwana hamna. Sasa ulikuwa mjanja bwana pale. Sasa nimeruka hivi. Wewe neema ya Kristo hiyo. Wengine wamefukuzwa kazi, wapo kazini, shukuru Bwana. Wengine wameolewa, hawajaolewa, shukuru Bwana uliolewa. Amen, amen. Wengine wana watoto, wewe nani, wengine hawana watoto, wana mtoto, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Wengine wako ICU saizi, wengine wamevunjika miguu, hawana amani, wewe uko fresh. Mshukuru Bwana. Hiyo ni neema ya Kristo. Hiyo ni neema ya Yesu Kristo. Inatufanya tusurvive kwa sababu ya neema ya Yesu. Ninaomba leo kwa damu ya mwana kondoo, pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikuinue kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutetee kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikubariki kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikushindie kwa jina la Yesu.
Neema ya Bwana imekutoa mbali, imekuleta hapa. Neema ya Bwana ikupandisha viwango mpaka juu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikusaidie kwa jina la Yesu. Tunaokolewa kwa neema, tunatembea kwa neema, tunavaa kwa neema, tunakula kwa neema, tunaenjoy kwa neema. Neema ya Yesu kusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mgeuke mwenzako, mwambie kuanzia leo uwe na shukrani mbele za Bwana. Mwambie kuanzia leo uwe na shukrani mbele za Bwana, kwa sababu unaishi kwa neema, unakula kwa neema, unalala kwa neema, unatembea kwa neema, umependeza kwa neema, unasafiri kwenye magari ni kwa neema ya Bwana. Wengine wanapata ajali wanafariki, wengine wanavunjika miguu, wewe unasafiri lakini uko salama. Hiyo ni neema ya Kristo imekuzingira. Neema ya Yesu Kristo inakulinda. Neema ya Yesu Kristo inakusaidia. Amen. Kwa hiyo ndiko ujae shukrani. Mwambie Bwana Yesu asante. Nakushukuru Mungu, asante Mungu. Oh haleluya, asante Bwana. Jaa shukrani, jaa shukrani. Jaa shukrani. Usifikiri kawaida, sio kawaida. Jaa shukrani. Kuna baadhi ya watu umesoma nao wamefariki, wewe uko hai. Kumbuka Mungu akukutoa mpaka ulipofikia. Ni neema ya Yesu imekusaidia. Kuna umeshuhudia watu wangapi wakizikwa. Je, wewe umetenda mema gani ambayo yakufanya uishi? Ni neema ya Yesu Kristo inakufanya uishi. Mwambie Yesu asante kwa kunipigania, asante kwa kunilinda, asante kwa neema yako, asante. Ndio maana Paulo alikuwa anamwambia Bwana niondolee ugonjwa huu, Bwana niondolee, Bwana, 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 Bwana. Lakini Bwana akamwambia Paulo, sikiza Paulo, neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Unaweza ukawaza na matatizo sana, lakini wewe uko vizuri sana. Amen. Ukitaka kujua kwamba uko vizuri sana, maana Mungu anasema mimi mgonjwa, mimi na matatizo, mimi maskini. Nenda kule kwenye wodi ya wale watu wenye kansa. Utatoka utalia mwenyewe, unasema aisee, kumbe Mungu mimi amenihurumia. Amen, amen. Nenda kwenye wodi ya ukimwi kule, utajua kwamba watu wanateseka. Kwa napona uko hivi, hiyo ni neema ya Kristo. Ni neema ya Kristo. Kuanzia leo funguka akili yako na ufahamu wako, mwangalie Yesu Kristo. Kwa neema zake una afya njema, kwa neema zake unastawi, kwa neema zake unachumbiwa, kwa neema zake unaolewa, kwa neema zake unaenjoy, kwa neema zake una afya njema, kwa neema zake. Kwanza leo jaa shukrani, mwambie Yesu asante, Yesu Kristo asante, umenitetea, umenipigania, umenishindia. Yesu nakushukuru sana. Amen. Mgeuke mwambie shukuru. Maana wengine mpaka wasukume sukume hivi. Wagumu kuelewa. Amina. Ndio maana kwa mfano ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 19 na ule mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14. Anasema maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako e Bwana. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana. Unaona hii? Kumbe mawazo yako na maneno yako yanatakiwa yapate kibali mbele za Bwana. Ukipata kibali mbele za Bwana, Bwana atajibu haja ya moyo wako. Amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa mema wale wamwombao? Enyi wa imani haba. Unaona? Kumbe takiwa unapoomba kwa maneno yako yapate kibali mbele za nani? Za Bwana. Ukipata kibali mbele za Bwana unapokea haja moyo wako. Baba naomba mchumba, Baba naomba mke, Baba naomba mme, Baba naomba kazi, Baba naomba mtaji, Baba naomba, Baba unaomba, unaomba. Baada ya siku chache unashangaa lile tukio liliomba linatokea. Oh Bwana asante. Oh Yesu asante. Oh Yesu Kristo asante. Una nini? Maneno yako yalipata kibali. Mungu akasikia na akajibu. Naomba leo Bwana ajibu maombi yako kwa jina la Yesu. Bwana akujibu leo kwa jina la Yesu. Mwenye kuolewa aolewe, mwenye kuzaa azae, wa kusafiri asafiri, wa kazi apate kazi. Pokea kwa jina la Yesu. Rakaposheta, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Unaona, kumbe ukipata kibali kila kitu inawezekana. Amina. Hata unapona unachumbiwa, umepata kibali kwa yule kaka. Na yule kaka yule dada akikukubalia kumuoa, ujue umepata kibali. Umepata nini? Kibali. Maandiko yanasema wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Unapoona unaambatana na mtu ujue una kibali naye. Usimfanyie ujeuri sasa. Furahia kibali hicho, furahia. Nasema tena, furahia binti yangu, furahia. Naye kaka uwe na adabu, waheshimu watoto wa watu, waheshimu, wapende. Hey! Mabinti na wakaka mpo? Kibali. Ukiwa na kibali kila mahali unapendwa. Mwanangu James hapa akapata kibali kwa binti yetu yule dokta kule. Amen. Alimchumbia binti akakubali. Wakachumbiana, mambo yakanoga, vikao vikikaa, darasani wakakaa, wakapeleka mali na hatimaye ndoa hapa. Watu tukala soda hapa vizuri, wakaenda kupiga kuku safi, na leo tayari mume wa mtu. Si hivi bwana? Amen. Kibali kinakufanya upendwe. Kibali kinakufanya ukubalike. Kibali kinakufanya upate haja ya moyo wako kwa sababu ya kibali. Katikati ya waajiri unaajiriwa wewe, mwingine haajiriwi kwa sababu una kibali. Katikati ya dada wengi unachumbiwa wewe, mwingine hajachumbiwa kwa sababu una kibali. Katikati ya watu fulani wewe unapata, mwingine anakosa kwa sababu ya kibali. Kibali kinakufanya uende mahali ambapo hakutegemea kwenda. Kibali. Kibali kinakufanya utoke chini upande juu. Kibali kinakufanya ukae na wafalme. Haleluya! Hata wachungaji wangu ambao niko nao hapa ni kibali tu. Hey, ni kibali tu. Kwamba kibali chake kimeonekana, kimeng'aa kwamba huyu anastahili kuwa mchungaji wetu. Anastahili. Amen. Ni kibali. Huwezi ukashindana mwenye kibali. Mwenye kibali ana kibali tu. Baba Gwajima anasemaje? Anasema kushindana na mtu ambaye kuzidi ni makosa. Cha kufanya wewe baada ya kushindana naye yule mwenye kibali, wewe ungana naye. Ungana ile neema yake iwe na wewe. Ukishindana mwenye kibali utaisha pabaya. Kwa sababu yeye ana kibali, huwezi kumshinda na kibali. Ukishindana na mwenye kibali utaisha pabaya. Mwenye kibali ana kibali tu. Leo naachia kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu. Rakaposha tata kwenye mtaa wako uonekane, kwenye biashara yako uonekane, ofisini kwako uonekane, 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 uonekane. Rakaposha tata, onekana, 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 onekana kwa jina la Yesu. Baba anasema mwenye kibali ungana naye. Ukiona huyu amenizidi, ungana, usimfanye firigisu, utaanguka. Sasa kuna watu hawajagundua siri hiyo. Anapoona mtu anapaa, anapanda, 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 anapanda ngazi, anapanda ngazi, aanza kuweka bunge, anaweka bunge kwanza kumshambulia. Wewe umekosea wewe. Aliyekuzidi amekuzidi tu. Utaishia pabaya. Kwa mfano kwa Biblia alikuwepo mfalme Sauli. Alikuwa mfalme wa nchi ya Israeli. Baada ya mauzauza yake kumtenda Bwana, Bwana akamchagua Daudi mwana wa Yese, akapata kibali mbele ya Bwana mabwana. Mungu akamwona Daudi kuwa nafaa kuchukua nafasi ya nani? Ya Sauli. Kwa hiyo Bwana akampaka mafuta Daudi mwana wa Yese. Sasa Bwana akawaza, huyu Daudi tampandishaje? Maana wamtambui, lakini mbingu imeshamchagua Daudi, huyo ndio rais wa Israeli. Sasa atakuwaje rais? Akaruhusu tukio, akaruhusu tukio. Likainuka jamaa anaitwa Goliati. Goliati akawa anatukana Israeli kuanzia asubuhi Mpaka afu ni dozi. Yule Goliati mwana wa Gati anakuja kwenye kambi ya Israeli ya wanajeshi makomando wa Israeli. Anawafyeka matusi kuanzia asubuhi, anawafyeka masaa kadhaa, alafu anakunywa chai. Anapiga chai fresh. Ikifika saa 6 anaingia tena kwenye kambi ya Israeli. Anafyeka matusi kuanzia mfalme Sauli, wanajeshi wake, makomando wake, anatukana barabara. Alafu ndo zake tena. Bado dozi ya saa 12 jioni. Ifika saa 11 anaingia tena mwana huyu Goliati. Anafyeka matusi barabara. Bahati mbaya na raia wanajua kwamba mfalme Sauli anatukanwa na Goliati. Hey! Mfalme Sauli akahangaika, jamani jamani, aibu aibu jamani aibu aibu. Jamani anatukana barabara, ninasema kama kuna mwanaume hapa join hapa. Mchagueni mmoja mleteni hapa. Alafu nimuonyeshe kazi. Jitu lenyewe kinaangalia lirefu hatari. Kwa mfano hapa chini hapa mpaka hapa juu anashika hapa. Alafu mkono wake mmoja ndio, yani si mchezo. Amen amen. Pande la mtu. Yaani kichwa kichwa, kono kono, guu guu, jicho jicho kama ngumi. Likitembea vikishindo ti ti kama ni tembo ti ti. Alafu naambia sogea pale upige naye. Wewe unajipenda. Amen. Kwa jamaa inafika matusi barabara. Akafika siku bwana Daudi akasikia issue hiyo. Kwa bwana jamaa kuna jamaa inatokana kule si mchezo. Amen. Daudi akaliona. Akaona jamaa.